Sababu tatu za kwa nini mambo mengi magumu huwa yanatokea kwenye maisha yetu. Nadhani katika maisha ya kila siku ambayo tumekuwa tukikabiliana nayo, huwa tunakutana na nyakati ambazo ni ngumu na tumekuwa tukijiuliza kwa nini tunapitia haya. Je, Mungu hatuoni? Je, yatakuwa na mwisho lini? Na nataka nikwambie, lakini kuna mambo matatu yanayosababisha kwa nini tuwe tunapitia kwenye hizi nyakati ngumu. Na sababu ya kwanza ya kwa nini tunapitia nyakati ngumu ni kwa sababu ya malengo tulionayo. Siku zote wakati unavyoweka aina fulani ya malengo au aina fulani ya kuchagua njia fulani ya kupitia, hiyo njia, kumbuka, kila njia unayoichagua kwenye maisha inakuwa ina changamoto zake. Kwa hiyo hutakaa ukwepe magumu kwa sababu ndio njia ambayo umeichagua katika mchakato wa kufikia malengo ulionayo. Kwa hiyo ni lazima, ndio maana ukiangalia kuna watu kwenye maisha changamoto zinakuwa zinatofautiana kwa sababu pia ya hali za maisha ambayo tumechagua kuishi, tabia tulizochagua kuzitumia, malengo tuliyoyaweka kwenye maisha. Haya yanatofautisha hata namna za machangamoto yetu na mambo magumu ambayo tunayapitia. Ukiangalia tai, kutokana na kwamba ni ndege anayekaa juu sana, anayepaa kwenda juu sana, anakutana na changamoto za upepo mkali zaidi ya ndege hao ambao wanaishia juu ya miti. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba sio kosa wala sio bahati mbaya wewe kupitia huo wakati mgumu, ni kutokana na malengo ambayo uko nayo. Lakini kwa kitu, sababu ya pili ni asili ya wanadamu kupitia hizo nyakati ngumu ambazo tunazipitia. Kila mwanadamu ana wakati wake mgumu ambao umewekwa kwenye maisha yake. Na kila wakati ambao mwanadamu anapitishwa kwenye nyakati ngumu, kuna makusudi matatu ambayo yamewekwa huyo mwanadamu ayapate baada ya kupitia hizo nyakati ngumu. Na kitu cha kwanza ni kumtengenezea uvumilivu, lakini kitu cha pili kumtengenezea nguvu ya kusonga mbele, lakini na kitu cha tatu kukupa fundisho juu ya yale magumu uliyopitia, ili next time au wakati mwingine yanapotokea yasikupe ugumu tena. Ndio maana angalia, hata kuna magonjwa uliwahi kuyapitia au kuna ugumu uliwahi kuupata, baada ya kuvuka hicho kipindi ulikuwa bora zaidi ya ulivyokuwa jana. Kwa hiyo ninataka nikwambie tu kwamba kila kipindi unachokipitia kigumu, hakikisha unatoka kwenye hicho kipindi ukiwa una kitu fulani. Lakini kitu cha mwisho au sababu ya mwisho kabisa ya kupitia nyakati ngumu ni kwa sababu ya Mungu kutaka kujivunia sisi. Unaweza ukajiuliza ni inakuwaje hii, lakini nataka nikwambie kila mshindi wa vita atajulikana baada ya mapambano. Kwa kuna wakati mwingine Mungu anataka akuthibitishe kwamba wewe ni mshindi au ni umefeli kutokana na nini? Kutokana na changamoto anazoziweka. Wale wote waliofanikiwa wameitwa waliofanikiwa kutokana na uwezo wa kuvuka nyakati ngumu ambazo wameweza kuzivuka. Kwa hiyo nataka nikwambie usikate tamaa kwenye chochote unachokifanya, kwa sababu huo wakati mgumu unaopitia hapo ni daraja kukuvusha upande wa pili. Unapokata tamaa, maana yake umekataa kuvuka kwenye daraja la kuelekea kwenye upande wa pili wa matokeo yako. Nataka nikwambie usikate tamaa kufanya kitu chochote, hata kama kinaonekana kigumu. Kadri kitu kinavyozidi kuwa kigumu, ndio kina matokeo pia makubwa zaidi ya hivi vitu virahisi. Kwa hiyo wakati mwingine inabidi uchague njia ngumu, ili baada ya hapo matokeo makubwa utakayokuja kuyaona itakuwa furaha yako. Sijui ni nini kati ya hivi ambavyo tumeviongea ambacho kimekusaidia. Unaweza kuniandikia hapo chini kwenye comment. Jina langu ni Mwalimu Elisha Emmanuel. Wakati mwingine.
Maneno ya mwalimu.